Njia ya msalaba ni neno la Kilatini lenye maana ya Via Crucis au Via Dolorosa. Hivyo njia ya msalaba ni ibada ya kipekee mno kwa Wakristu kwa kumfuata Yesu katika njia ya mateso. Asili ya ibada hii inatokana na nchi takatifu kule Israeli katika mji wa Yerusalemu, ambapo Yesu mwenyewe aliteseka na kufuata na kuinuka na mwishowe kufufuka kama maandiko yanavyotuambia. Aidha, inadai kwamba Bikira Maria ndiyo mwasisi wa kufanya ibada ya njia ya msalaba huko Yerusalemu. Mara nyingi alipenda kutembea njia hiyo alimopita Yesu wakati wa mateso yake. Baadaye watu mbalimbali duniani kote walifanya hija kupitia njia hiyo aliyokuwa amepita Yesu wakati wa mateso yake. Ndipo walipata neema na rehema nyingi kupitia ibada hiyo. Leo hii waumini wa kanisa la Bikira Maria wa Fatima parokia ya Mpwapwa wameungana na waumini wengine na wenzao duniani kote kuadhimisha ibada ya njia ya msalaba leo hii Ijumaa Kuu. Ibada hiyo iliyobeba imani kubwa, ambapo baadhi ya walioelemewa njiani lakini hawakurudi nyuma, walikaza mwendo hadi wakamaliza vituo vyote 15. Mitaa kadhaa, familia kadhaa na maeneo mbalimbali yalipitiwa na namna hiyo ya njia ya msalaba. Vituo 15 vilisaliwa kwanza kwa panda ya uwanja wa Mgambo hadi kituo cha 15 mbele ya altare katika kanisa la Bikira Maria wa Fatima. Wapo ambao waliobeba misalaba, wapo waliobeba rozari mikononi, wapo ambao miguu iliwauma, lakini walibeba imani na kuendelea mbele, kama wanavyoonekana katika picha hii. Walisali wakiomboleza, lakini wengi wao wakiwa katika nguo nyeusi. Hii ndio ibada ya msalaba ilivyoadhimishwa leo wilayani Mpwapwa.
Uwaimarishe viongozi wa dini, uwastawishe moyoni mwa waumini wote mwamko wa utume.